Wanasiasa wanalalamika, wanasema msajili wa vyama amepewa mamlaka makubwa. Kwa nini amepewa mamlaka ya kufuta chama? Mimi pamoja na kumlaumu msajili wa vyama vya siasa kwa kulegeza sheria iliyokuwepo mpaka sasa hivi ya vyama vya siasa, lakini nataka ni share na Watanzania mjue kwamba kwa sheria sasa hivi ya vyama vya siasa ina adhabu moja. Adhabu hii kwamba mtu au chama cha siasa kilichovunja sheria adhabu yake ni moja, ni kufutwa. Only that. Only one. Manake nini? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya CAG iliyokuwepo sasa hivi, inayotamba sasa hivi, imevitaja vyama vikuu viwili, chama cha Chadema na chama cha ACT. Imevitaja kukiuka sheria kwa kutopeleka mahesabu yake. Adhabu ambao walipaswa kupata Chadema na ACT mpaka sasa hivi ni pamoja na kufutwa, kwamba hawana adhabu nyingine, kwamba hao wamevunja sheria wanatakiwa wafutwe, ndio adhabu yao kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi imetungwa sheria ama inapendekezwa sheria inayosema chama cha siasa kikiwa na matatizo ya usimamizi wa fedha ama kikapata hati yenye mashaka ama hati chafu, msajili anaweza akafanya adhabu A, B, C, D. Imetungwa sheria inayosema Habibu Mchanga akikosewa kwenye chama chake ana haki ya kukata rufaa kwenda kwenye mamlaka fulani. Sasa hivi mimi kwa mfano nilifukuzwa Chadema. Sasa hivi ukienda kumshtaki mwenyekiti wa chama chako cha siasa ama Chadema ama ACT ama CUF mahakamani, maana wewe sio mwanachama tena wa kile chama. Sasa kuna hiyo vitu tunaita controversial. Sasa mimi kama mwanademokrasia ambaye nimeshiriki kujenga demokrasia, nafikiri tuna haja ya kuambia Watanzania. Kwanza mimi kwa sababu si mbunge, ninaweza kukutana na media, naunga mkono sheria, mabadiliko ya sheria, mswada naunga mkono, kwa sababu unanisaidia kutii kiu yangu, kiu ya kutaka fedha za umma zisimamiwe. Chama cha Mapinduzi kinapokea ruzuku ya milioni 900 na ushee kwa mwezi, ruzuku. Chadema kinapokea ruzuku ya milioni 360 kwa mwezi, ruzuku. CUF kinapokea ruzuku milioni 169 kwa mwezi, ruzuku. ACT milioni 4.2 kwa mwezi, ruzuku. Na ruzuku ni fedha inayotoka kwa wananchi, kodi wanapewa. Zile fedha zile hakuna mamlaka ya Watanzania kuzisimamia. Yaani manake Mbowe akishapewa milioni 369 anaamua ale, ahonge, afanyeje. Polepole akipokea hela zake kule za CCM anaamua yeye na wana CCM wenzie. Sisi tunaotoa kodi, tunaolipa kodi, hatuna kitu kinachotusimamia pale kwamba fedha tumechanga, manake inafika bilioni 1.7 kila mwezi. Kwa mwaka bilioni 18 na kitu, bilioni 20. Tunawapa ruzuku. Fedha zetu za kodi zetu tunazolipa hatuzisimamii, hatujui zinatumikaje. Ameelekezwa msajili wa vyama vya siasa kwenye sheria kwamba utawapa ruzuku hawa watu kwa sheria sasa hivi. Hajaelekezwa namna ya kudhibiti ile ruzuku. Sheria iliyokuwepo sasa hivi inatungwa sheria, inapendekezwa sheria ambayo inatoa ruzuku kwa vyama vya siasa na inaelekeza namna ya kusimamia zile ruzuku, kwamba mtu fulani akitumia vibaya fedha afanye A, B, C, D. Jamaa wanakataa hiyo sheria, wamekwenda mahakamani kwamba wanataka Maalim Seif wa CUF ambaye katibu mkuu tangu mimi nipo darasa la kwanza, nimekwenda sekondari, chuo kikuu, aendelee kuwa katibu mkuu mpaka anakufa. Manake watu wengine wakina Bimani, wakina Jussa wasikue, waishie kwa vile vile, sijui mkurugenzi wa takataka gani, takataka gani. Wanataka Mbowe huyu wa Chadema, mwenyekiti wa Chadema tangu niko form 2 Azania pale, aendelee kuwa mwenyekiti wa Chadema mpaka. Kwa hiyo sasa basi mimi na asasi yangu na vijana wenzangu tunasema kwanza tunamshukuru aliyependekeza hii sheria, huu mswada. Amefanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu mimi na wanasiasa wengine wadogo tumewahi kukandamizwa kwa kukosekana kwa hii sheria. Leo mtu mmoja anasema wamefungua kesi. Sawa, kwanza kufungua kesi ni haki ya kikatiba na kisheria, lakini kwenye kesi umeshtaki nini? Wanashtaki, wanasema Wanahisi mswada utavunja haki zao, kwa wanakwenda kuzuia usiingie bungeni. Mimi nawaambia itakuwa mahakama ya ajabu kuwahi kutokea duniani kusikiliza na kuhukumu kitu kwa hisia. Yaani mimi mke wangu anapika chakula pale, naenda kumshtaki kwa baba mkwe, na baba mkwe, nataka mke wangu asiendelee kupika kwa sababu nahisi kile chakula kitakuwa kitamu. Eh bwana, kimeiva. Sikiive. Sikiliwe. Kwa hiyo hata hivyo hivyo, kwa sababu bunge ambao wana mamlaka ya kwenda bungeni kutunga sheria, mswada unakuja wauchambue, wanataka kuukimbia mswada, wanasema mswada huu sheria itakuwa mbovu. Huo ni unaitwa wanasiasa ujuha, kwamba wanasiasa waliokwenda mahakamani kwenda kupinga mswada ambao sisi tunaolipa kodi. Maana mimi nalipa kodi, analipa mshahara Mbowe, analipa mshahara Zitto, analipa mshahara unaojua wewe wote, mpaka watumishi wa serikali, kodi nalipa. Sisi tunalipa kodi, tunautaka hii sheria ili kodi yetu isimamiwe. Na nasema hivi, wanasiasa waliokwenda mahakamani kupinga mswada huo usitajwe, wanaitwa wanasiasa majuha. Ukisoma taarifa na hadithi za majuha utajua.